KTN News.
Kwingineko, kijiji cha Ruiru, kaunti ya Kiambu kilitumbukia kwenye maombolezo baada ya kijana mmoja kupatikana ameuawa karibu na barabara. Mwili wa mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 32 ulipatikana ukiwa umbali wa mita 100 kutoka makazi yake eneo la Gutambaya Ijumaa asubuhi, na wanakijiji wanaoshuku kuwa aliuawa usiku uliopita na majambazi. Alitambuliwa kama kiongozi wa kwaya katika kanisa la mtaa na pia alifanya kazi katika eneo la ujenzi. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya eneo hilo Alex Shikondi alisema mwili huo ulikuwa na jeraha la kuchomwa kifuani na baadhi ya vitu vya binafsi ikiwa ni pamoja na viatu alivyomnunulia mtoto wake vilipatikana karibu.
Kuuliwa, hata sisi wenyewe tuna huzuni sana, na huyo ni jamaa mwenye tunamuelewa sana, hana mambo mengi kwa kanisa, yeye ndiye anatuongoza. Kwa hivyo wenye wamefanya hivyo, kusema ukweli, wamefanya vibaya sana.
Wakati huyu kijana polisi wamekuja kumpiga picha, wamekuta amenunua vitu vya nyumbani mwake. Hakuna kitu kibaya kimeonekana katika mifuko yake. Kwa hivyo tunauliza serikali, hii area ya Pefa tumeachwa nyuma sana. Wengine wako na mataa, sisi hatujapata mataa. Wengine wako na security, sisi hatuna security. Tunaulizia kwa sababu tuna vijana, tuna wasichana ambao wanaenda kazini asubuhi kutafuta, watakuwa wakipitia wapi?
Tunaomba wananchi wa hapa wapeane habari kwa polisi. Hii visa kidogo kidogo hii ya wahalifu, wahalifu hawatoki mbali, wahalifu wanakaa na nyinyi, na wahalifu ni watoto wenu, mandugu zenu, marafiki zetu. Mnapo suspect kwamba mtu ni mhalifu, mpeane habari kwa polisi na sisi tutachukua hatua mara moja.
Na Shamir Kiteme ndiye rais mpya wa chama cha wahandisi humu nchini.